Watu wa Mungu, nashukuru sana kwa sababu ya masaa kama haya tena. Ni masaa jioni ambayo Mungu ametuwezesha, ametulinda kufika mahali hapa, tunasema ni asanti. Tunapoenda kupata neno letu, kwa majina naitwa Brother Michael, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siku ya leo, wacha tuseme sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini Mungu ametuwezesha na kutulinda kwa kila jambo. Tunapoenda kuona kupata neno letu, naomba tuombe kwa neno, kwa sababu lazima kila kitu tunahusisha mbele za Mungu. Bwana ni asanti kwa sababu ya neno lako masaa kama haya. Asanti kwa nguvu zako, asanti kwa damu yako, asanti kwa utakatifu wako Baba. Tumekuona umetulinda, umetuwezesha. Bwana Yesu ni asanti kwa sababu ya kutufikisha masaa kama haya. Wewe ni Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Sisi binadamu ni wadhaifu, lakini Mungu wewe ni mkamilifu. Asanti Baba kwa sababu peke yako unaweza, peke yako ni Mungu. Tunapoenda kupata neno lako masaa kama haya, Mungu tunaomba damu yako ikatufunike, tukapate upako Baba kupitia neno lako, ikatuwezeshe Mungu kufika ng'ambo ile ingine, kwa sababu unasema katika kitabu ya John 1:1, neno ilikuwa wewe, ulikuwa neno na neno ilikuwa ndani yako, kumaanisha chochote kile tunachokipata katika neno. Bwana Yesu, ni mazungumzo sisi na wewe. Mungu, tunabariki neno lako tunapoenda kuisoma, na ikatulishe na ikatufundishe katika jina takatifu lako Yesu Kristo tunaomba na kusema ni asante. Amen. Tutapata neno letu kutoka kitabu cha Isaia, Isaia 8 mstari ni wa 12. Leo nataka tuongee kuhusu watu wanaogopa kitu ambacho wengine wanakiogopa na sio mzuri. Ukute kuna mtu ako na kansa na wewe unaogopa ile kansa. Ukiwa na Mungu, ukiwa umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo, haustahili kuogopa kile mwenzako anachokiogopa. Wacha tuogope Mungu peke yake, kwa sababu kama ni kansa, Mungu huponya kansa. Kama ni ufukara, Mungu huondoa ufukara. Kama ni utasa, Mungu hutoa utasa na mtu anapata watoto. Sasa tunapoenda kupata neno letu, tunataka kuona kile kitu ambacho wengine wanachokiogopa, mbona wengine wakiogope na sio mzuri. Kwa kitabu ya Isaia tumesema ni Isaia 8 mstari wa 12. Maandiko inasema tuanzie mstari wa 11. Na Bwana alisema nami, mkono wake wenye nguvu ukiwa juu yangu, akinionya nisifuate njia za taifa hili. Akasema, usiite fitina kile kitu ambacho watu hawa ukiita fitina. Usikiogope kile wanachokiogopa, wala usikiofu. Hapa tunaona ni Isaia alipokuwa anaongea na Mungu. Ni mambo mingi ambapo tunapopitia, wengine unakuta wako na masomo, wengine unakuta wako na vyeo, wengine unakuta hata wamesoma PhD. Lakini unakuta wakati mtu anapofika kiwango ambacho anaona hana kazi, hana chochote kinaweza mmiliki katika maisha yake, unakuta anaanza kusema na yule mwingine alisoma na hakupata, ule mwingine alienda kwa shule hakupata chochote. Lakini masaa kama haya nasema tusiogope kile wale wengine wanakiogopa, kwa sababu kama tuko na Mungu ndani, kama Mungu ni nguvu zetu, kama Mungu ametufunika kwa damu yake, mbona tuogope kile wanadamu wale watu wa mataifa wanakiogopa? Maandiko inasema ya kwamba tusikiofu wala kukiogopa. Kwa nini maandiko inasumulia hii kitu kuogopa? Unapoogopa ujue ume lose your destiny. Unapoogopa chochote, afadhali kupigana nacho, lakini usikiogope. Hata wengine wanaogopa hata before kufika katika ile jambo. Unakuta mtu ametoka shule, anaambiwa wewe ulisoma lakini hautafaulu, umesomea hii Tuseme for example, unakuta mtu akisema ulisomea ualimu, wewe ulienda college ukasomea ualimu, na angalia wengine wako nyumbani hawajaandikwa na serikali, angalia wengine wako nyumbani hawajaandikwa, wengine walikuwa nasi, wengine walisomea udaktari. Sasa wale watu wanaanza kukulisha vitu vichafu, lakini maandiko yanasema tusiogope kile wanachokiogopa. Hawa watu wanachokiogopa ni watu wa dunia. Hatustahili kukiogopa kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu leo, kesho na hata milele. Mbona tuogope kile mataifa wanachokiogopa? Maandiko inasema kama Yesu ako pamoja na sisi tusiogope chochote. Lakini imefika wakati ambapo watu wanachukua hatua, wanakuja wanasemesana na roho yako, wanakuja wanaanza kukulose, kukupoteza katika mwelekeo yako. Lakini niko na ujumbe siku ya leo. Maandiko inasema tusiogope kile wanadamu wanachokiogopa. Kama Yesu ako ndani yetu, kama damu yake imetufunika, tusitaki tuwe watu wa kuogopa. Maandiko inasema, tukiendelea hapo chini, inasema ya kwamba na Bwana mwenye nguvu zote ndiye peke yake akupasaye kumheshimu kuwa mtakatifu, ndiye peke yake utakayemwogopa. Mbona tuogope ukimwi? Ukimwi ni kitu kidogo mbele za Mungu. Mbona tuogope kansa? Kansa ni kitu kidogo mbele za Mungu. Mtu wa Mungu, sikiza siku ya leo, tusiogope hicho wengine walikiogopa. Wengine unakuta wanasema ya kwamba na kwetu kuligongwa na uchawi, na kwetu kuligongwa na waganga, na kwetu kuna watu ambao hawapati watoto. Lakini maandiko inasema ya kwamba sisi tukiwa ndani, Mungu akiwa ndani yetu, nasi tu ndani ya Yesu, hakuna chochote tutacha kuogopa. Siku ya leo nasema ya kwamba tuacheni kuogopa kile wengine walikiogopa, kwa sababu Yesu ako ndani yetu. Yesu ndiye kimbilio letu. Maandiko inasema ya kwamba na wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipofika Red Sea, wakauliza Musa, umetutoa katika mji wa utumwa, tunajua ya kwamba tulikuwa tunateswa, lakini tumefika kikomo ya maisha yetu. Angalia mbele kuna bahari la Shamu, angalia mbele kuna mateso, angalia mbele tunaenda kutumbukia katika mto. Lakini maandiko inasema na Musa akasema, Mungu, imefika wakati jidhihirishe kwa watu hawa, jidhihirishe kwa mto huu. Maandiko inasema ya kwamba na Mungu akaambia Musa, ni kitu gani umekishika? Musa akasema ni fimbo, na alipopiga ile maji kwa fimbo, maandiko inasema na maji ikapasuka ikakuwa njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu ambao Mungu ananisikiza katika channel hii, wengine wananisikiza katika Facebook, wengine wananisikiza katika YouTube. Mungu naomba kibali juu yao, naomba Mungu ukawatie nguvu, Mungu naomba ukawatie uwezo, damu yako ikawafunike kama wana wa Israeli walivuka ile ng'ambo ingine. Maandiko inasema na walipovuka, na Musa akaambiwa na Mungu, tazama nyuma yako, tazama nyuma yako, nao wa Misri unawaona leo, hautawahi waona tena. Imefika wakati mtu wa Mungu, chochote kile wanachokiogopa, nasema siku ya leo hawastahili kukiogopa tena, kwa sababu Mungu ako na nguvu, Mungu ako na uwezo, Mungu ako na uwezo wa kufanya kila kitu. Tusiogope chochote, tusiogope chochote. Usiku wa leo nasema ya kwamba kama mtu amefika kikomo, tafuta Mungu kwa roho na kweli, naye Mungu atajitokeza mbele zako, na Mungu atakutengenezea njia kwa maadui zako, na Mungu atajidhihirisha kwa maadui zako. Wachawi wako watakuwa kama vifaranga, wachawi wako watakuwa kama makaratasi. Bora tu tuingie ndani ya Yesu. Yesu atufunike kwa damu yako, kwa damu yake tutafaulu kila kitu, tutashinda mauti, tutashinda kansa, tutashinda utasa, tutashinda talaka in the name of Jesus. Bwana Yesu, yote anayetazama kipindi ya leo na mkabidhi kwa mikono yako Yesu. Maandiko inasema ya kwamba tusiogope kile wengine wanachokiogopa. Watu wako wanapoenda kusikiza neno hii, wengine wako live katika channel, wengine Watasikiza hata kesho na hata kesho kutwa, hata miaka ambayo inakuja. Mungu, naomba kibali juu yao. Mungu, naomba faida juu yao. Mungu, naomba ukawazidishie chochote kilikataa katika maisha yao. Mungu, kawape nguvu, kawape uwezo. Mungu, wasiogope yanayotokea katika dunia, waogope jina lako, waogope Mungu, wewe tu wakuogope, kwa sababu unasema ya kwamba wewe ndiye Mungu wakati wote, wewe ndiye Alfa tena Omega. Mungu, imefika wakati Baba ambapo watu wako Mungu usiku wa leo Baba wanaenda kusema ya kwamba hatuogopi tena chochote kiliowaogopesha wale wengine, in the name of Jesus. Bwana Yesu, yote anayesikiza ibada ya leo, yote hayaokoka, Bwana Yesu, kwa damu yako ya msalaba ikamkomboe Baba mahali popote yako, in the name of Jesus Christ. Kama hujaokoka, inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, niokoe masaa haya, nifundishe neno lako, nitakase kwa damu yako. Mimi sio mwenye dhambi tena. Damu yako ikakuwe kinga, damu yako ikakuwe msaada. Kila kitu ninachokifanya Yesu, Mungu nifundishe katika jina lako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni asanti kwa watu wako ambao wameokoka siku ya leo. Asanti kwa watu wako Mungu wanaosikiza siku ya leo. Mungu, kawafunike kwa damu yako, kawafunike kwa uwezo wako, kawafunike Mungu, kawaonyeshe makubwa kuliko yale wanayoyaona, in the name of Jesus. Bwana Yesu, kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine wako na arthritis, kuna wengine wako na leukemia, kuna wengine Mungu ni tasa, kuna wengine hawana kazi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kibali kwao, kila laana yote, kila uchawi wote ukaondokee masaa haya kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna nguvu za shetani zitafunika maisha yao, zitafunika kazi zao, zitafunika watoto wao. Mungu, natangaza ya kwamba ndoto wakapate ndoto za kiungu, wakapate maisha mapya, wasiogope chochote tena, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba tusiogope wanachokiogopa, tukuogope peke yako Baba. Watu wako wanapoenda kulala, Mungu naomba neema na rehema juu yao, waponye kansa, waponye ukimwi, waponye utasa, waponye talaka katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa inayoshika watu wa Mungu, loose in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kimapepo, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Kila roho zote zinaokandamiza watu wako, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Kila roho yote ya kishetani inaokandamiza watu wako usiku, inawafunga usiku, kuwanyonga, loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Watu wako wametakaswa kwa damu yako. Masaa kama haya Baba, tunapoenda kufunga ibada ya leo, Mungu, Kenya hii Baba ikafunikwa kwa damu yako, rais akafunikwa kwa damu yako, kila mchungaji namfunika kwa damu yako, hata hii familia yangu naifunika kwa damu yako, hata wasikilizaji nawafunika kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kufunga kipindi siku ya leo, naomba Mungu akae pamoja nanyi, Mungu akawafundishe. Ogopeni peke yake Mungu, tusiogope yoyote chini ya jua hii, tuogope Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ndiye msaada na Mungu ndiye nguvu zetu. Tusiogope chochote, tusiogope hata kupoteza, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Tuendapo kufunga kipindi siku ya kesho, tupatane na Mungu atatubariki, Mungu atatuinua katika jina lako Yesu Kristo. Naombea wasikilizaji usiku mwema, usiku mwanana. Shalom, usiku mwingine. Amen.